Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram pamoja na Facebook natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia upande wa Instagram Swahili Media tunatumia hivyo hivyo Swahili Media. Siku ya jana kulikuwa na mchezo wa ligi ya Tanzania bara uliokutanisha Simba dhidi ya Mbeya City, huku Mbeya City wakiwa wako nyumbani kwenye dimba la Sokoine. Ya maana kwamba Simba ndio ambao walikuwa wageni kwenye mchezo huo, lakini pia mchezo huo ulimalizika kwa upande wa Mbeya City baada ya takriban misimu minne ya nyuma kushindwa kumfunga Simba, hivyo kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Paul Nonga dakika ya 20. Sasa kwenye mchezo huo kuna baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea huku yakileta sintofahamu, hasa pia aina ya penalti ambayo waliipata Simba, lakini pia upande wa kadi nyekundu ambayo alipewa Mpoki Mwakinyuke. Lakini pia je, vipi wengine walikuwa wanazielezea kwamba kuna aina ya goli ambalo alilifunga Meddie Kagere hakuwa offside lile la kusawazisha, lakini kibendera akanyanyua. Je, ni namna gani? Kwa nini aliweka kibendera juu? Hapa pia wachambuzi wa soka wameweza kuchambua kwa umakini zaidi kwenye mchezo huo. Kabla hatujaelekea kwa Osman Kazi ambaye ameweza kuelezea vizuri zaidi kwenye mchezo huo, lakini pia mchambuzi Ali Kamwe naye ameweza kugusia kwenye mchezo huo. Upande wa Ali Kamwe ameelezea kwamba upande wa refa Rafael Ikambi kuna nyakati alipitia yani ambazo alikuwa anafanya vizuri, lakini pia kuna nyakati ambazo alikuwa na changamoto kwenye maamuzi yake. Yeye Ali Kamwe ameeleza kwamba kama ilivyokuwa kwa Mpoki Mwakinyuke ambaye alipewa kadi nyekundu kipindi cha kwanza, yeye anafikiri kwamba hata pia Sadio Kanouté pia hakustahili kumaliza mechi hiyo bila kadi nyekundu kutokana kuna faulu ambayo aliifanya pale mara mwisho alimchezea mchezaji wa Mbeya City Ikobela, lakini refa akamwacha bila kumpa kadi nyekundu. Lakini pia yeye anaamini kwamba refa alikuwa yuko vizuri, lakini pia ametaja Ali Kamwe aina ya goli ambalo alilifunga Meddie Kagere na kueleza kwamba Meddie Kagere hakuwa kwenye eneo la kuotea, lakini Boko alionyesha kucheza mpira ambapo yeye ndiye aliyekuwa offside, hivyo ni offside halali kabisa. Upande wa mchambuzi nguli Osman Kazi, mzee wa kipyenga cha mwisho, yeye ameweza kuelezea kinamna yake mchezo huo, huku pia akieleza kwamba tukutane siku ya Alhamisi kwa namna ambavyo atachambua zaidi kiundani kwenye mchezo huo. Yeye amegusia kwa uchache sana, huku pia ameposti posti yake kupitia Instagram, akaandika kuna nyama nyama pale, akaandika kitoweo kikuu leo Mbeya, haina uhusiano wowote mwingine jamani. Hicho aliandika Osman Kazi. Lakini pia Osman Kazi ameweza kugusia aina ya penati ambayo walipata Simba. Yeye ameeleza kwamba kama mchezaji ambapo anakaba mpira akionyesha kupiga tackling mpira, ya maana kwamba alidhamiria kuliko kuteleza, ya maana kwamba hata kama akiugusa, hata kama mikono yake ilikuwa namna ile, basi referee anaamua mkwaju wa penati, ya maana kwamba penati ilikuwa ni sahihi kwa upande wake. Lakini pia amegusia upande wa Sadio Kanouté kuhusiana na kutopewa kadi nyekundu kutokana na madhambi ambayo alikuwa anafanya. Yeye ameeleza kwamba kwa aina ya faulu ambayo alifanya mara pili Sadio Kanouté ilikuwa haina ulazima sana ya kutolewa kadi, hivyo yalikuwa ni maamuzi ya mwamuzi yeye mwenyewe. Angeweza kuamua kumpa kadi nyekundu ama la, kwa sababu ni tukio ambalo lilikuwa si la kumzuia mchezaji kuelekea sehemu fulani, kwa sababu tayari alikuwa amegeukia goli. Angekuwa akageukia kwenye upande wao huku analikimbiza goli, basi Kanouté angepewa kadi nyekundu. Lakini pia Amegusia upande wa kadi nyekundu ya Mpoku. Yeye ameeleza kwamba mchezaji Mpoki Mwakinyuke alistahili kadi nyekundu kutokana na aina ya madhambi ambayo alikuwa akiyafanya, tangu kadi ambayo anapewa ya kwanza ya njano kutokana na kuchelewesha muda, lakini pia baadaye anakuja kufanya tackling ambayo hakuweza kufanikiwa kugusa mpira na akamgusa Chris Mugalu, baadaye akapewa kadi nyekundu. Hivyo kwa upande wa Osman Kazi, yeye anasema kwamba alistahili, hivyo anaeleza kwamba mwamuzi alikuwa yuko sahihi sana, lakini Ramisi ataeleza mambo mengi zaidi kuhusiana na mchezo huo, lakini pia bila kusahau na mchezo wa Yanga. Hayo mambo ndivyo ambavyo yalikuwa namna hiyo. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya maamuzi ya mwamuzi kwenye mchezo huo? Toa maoni yako. Mimi ninaitwa Chicharito, hii hapa ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.